Habari, karibu sana kwenye chuo cha unabii. Haleluya. Sasa unaweza ukawa unawaza labda wewe si nabii, hufai kuwepo. No. Unapaswa unisikilize, itakusaidia sana hasa kwenye kujua namna Mungu anaongea, namna ya kupambanua sauti yake, kwa sababu hakika ni kwamba yoyote aliyeokoka Mungu anasema naye, lakini watu wengi hawajui namna ya kuisikia, ya kuelewa nini Mungu anasema. Bahati mbaya ni kwamba Mungu anaweza akakuonyesha ndoto na akasema na wewe ukashindwa kuelewa. Kwa kwenye hii chuo cha unabii, cha manabii, maana yake tutaenda kufundishana pia namna ya kutafsiri. Tatizo ni kwamba watu wengi sio kwamba Mungu asemi nao, anasema nao, lakini wanatafsiri tofauti na anachosema yeye. Okay. Sasa kwenye hii sehemu nataka nikufundishe nabii ni nani. Kwanza lazima ujue kwamba nabii ni mtu ambaye amezaliwa na kupewa huduma ya unabii. Lakini si lazima awe amezaliwa, tutazungumza hapo baadaye. Okay? So nabii ni mtu ambaye ana mahusiano ya karibu na Mungu, ni mtu ambaye ana uwezo wa kusema na Mungu na kufikisha ujumbe kwa watu ambao Mungu anataka ufikishwe. Na nabii yoyote yule, maisha ya nabii si maisha yake. Maisha ya nabii ni maisha ya Mungu. Yaani ukisha kuwa nabii wewe ni, ukisikia chombo teule ni chombo teule kweli. Mara nyingi hautaishi kama unavyotaka wewe. Ukifuatilia Biblia yako utagundua nabii kama Yeremia aliambiwa usioe kabisa. Ezekiel kwa mfano alivyofiwa na mke wake aliambiwa usiomboleze. Kuna wakati Hosea aliambiwa oa mwanamke kahaba. Kuna wakati Ezekiel aliambiwa lala siku 390 upande mmoja. Ukisha kuwa nabii maana yake maisha sio ya kwako. Kwa sababu wewe ni mkono, wewe ni kinywa cha Mungu duniani. And therefore utafanya yale ambayo Mungu anayasema. Kuwa nabii sio swala dogo kiasi hicho. Swala la kuwa nabii sio swala la kusikia sauti ya Mungu tu, kwa sababu almost kila mtu anaweza kusikia ambaye ameokoka. Sijui kama tunaelewana. Hii ni point ya msingi ambayo unapaswa uelewe. Huyo ndo nabii. Therefore nabii uishi unavyotaka wewe. Huwezi ukawa nabii alafu na maisha ya kwako wewe. Yaani unataka maisha unayoyatamani. No, you are not a prophet. Wewe sio nabii. Nabii ni mtumwa haswa haswa wa Mungu. Umeelewa? Hata maisha yanayoishi. Huwezi ukawa nabii rafiki yangu, alafu naangalia tamthilia za Kikorea. Utaanza kusikia vitu vingine kwenye ulimwengu wa roho. Umekaa baadaye kusikia sauti ya Mungu utaanza kuwa affected na hizo movie unazoangalia. Nabii wa Mungu lazima ajitenge. Huwezi kuwa nabii wa Mungu alafu unakula asubuhi, mchana, jioni mara nne. Hujui kufunga. No, it is very impossible. Utakuwa mzito kwenye ulimwengu wa roho na utashindwa kuisikia sauti ya Mungu. Sasa nimeshasema hii shule sio kwa ajili ya manabii tu, lakini nimeanza kudefine hapa. Haleluya. Tuanze kwanza kwa kuelewana hapo. Okay. Hicho ni kipengele cha kwanza. Lakini lazima ujue pia, sawa, kwamba nabii anaweza kuzaliwa kama nabii, lakini pia anaweza kutengenezwa on the way. Kwa mfano, ukisoma Yeremia 1:5, naomba nikusomee Yeremia 1:5 tuweze kwenda sawa hapo. Sema amen kama unanisikia. Yeremia 1:5 naitafuta. Inasema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. So Yeremia alikuwa nabii kutoka tumboni kwa mama yake. Yeremia alikuwa nabii kutoka tumboni. Isaya pia alikuwa nabii wa Mungu kutoka tumboni kwake. Lazima ujue hicho. Nitakuonyesha pia alama za kujua wewe ni nabii. Okay, so aina ya kwanza ni hiyo. Kuna aina ya nabii ambaye yeye anatengenezwa. Sasa huyu anaweza kutengenezwa kwa kuitwa na Mungu au kwa kufanyiwa impartation pia. Yes, unaweza ukafanywa kuwa nabii na watu ambao ni manabii.
Yaani kwamba ukawekewa mikono ukawa nabii. Kwa sababu ili uweze kuwa nabii unahitaji karama kama tatu. Ukishakuwa nazo zote hizo tatu, we tayari ni nabii. Lakini hizo karama ili uwe nazo ni lazima uwe nabii, ndo unazaliwa nazo. Lakini zinaweza ukaombewa, ukafanywa impartation. Ndo maana Paulo anazungumza na Timotheo, anamwambia chochea ile karama ambayo uliipata kwa kuwekewa mikono. Sijui kama unanielewa. Na moja ya nabii ambaye Biblia inamzungumza ni nabii Amos. Nabii Amos ni nabii ambaye yeye alikuwa mchungaji tu, akawa ameitwa na Mungu. Okay. Sasa nataka nikwambie moja ya sifa pia ya nabii, kama ndani yako wewe ni nabii, sometimes utakuwa unaumia matukio yanapotokea alafu hujapata taarifa. Hiyo ni moja ya sifa ya nabii. Sawa? Kwenye kitabu cha Amosi 3:7 inasema, hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Ukiona Mungu amefanya jambo bila kukufunulia wewe, maana yake unaweza usiwe nabii. Na huu ndo utofauti wa nabii na watu wengine. Ule ukaribu wa nabii ni tofauti na mtu mwingine ambaye anaweza kuwa anaenenda kinabii, yani yuko prophetic. Nabii always kwenye kijiji chako, kabla hujatokea huo mlipuko wa ugonjwa, lazima uwe umeona. Pengine tu ushindwe kuelewa, lakini tayari Mungu lazima ameshasema na wewe. Na ukiona mambo yanatokea na hauumii. Kuna mahali Elisha alikujiuliza swali kama hilo. Kuna mahali ukiona kuna mambo yanatokea alafu huna taarifa, kama hauumii, you are not a prophet, wewe sio nabii. Uliza, hili jambo limetokeaje? Mbona taarifa mimi sikuwa nayo? Kwa nini Mungu amenificha? Okay? Hiyo ndo sifa ya mtu anayeitwa nabii. Lazima ujue hicho. Hiki ni kipengele cha muhimu sana. Nimeanza kwa kudefine nabii ni nani. Lakini kuna mtu wa pili anaitwa mtu anayenenda kinabii au mtu ambaye yuko prophetic. Kwa nabii ana huduma ya unabii. Kumbuka tulizungumza, si ndio? Tukasema kuna huduma ngapi? 5. Naomba nisiende hiyo sehemu ya pili kwanza ili niweke sawa hapa. Tulisema kuna huduma ngapi? Kuna huduma 5 ndani ya kanisa. Na hii huduma ya unabii imedharauliwa sana kwa sababu manabii watu, unabii umeshaharibiwa. Yaani watu wengi wanakuja kwa mlango huo. Na adui anajua nguvu ya huduma ya unabii, ndio maana anaichafua. Waefeso 4:11, naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na walimu. Hizi ni huduma ambazo watu wanakuwa imparted au wamezaliwa nazo. Okay? So tunaposema wewe ni nabii, tunamaanisha una huduma ya unabii, yani office of the prophet. Sio kwa sababu unasikia sauti ya Mungu basi wewe ni nabii. Sio kwa sababu unaweza kutabiri wewe ni nabii. No, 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 no. Tutaenda kuingia deep zaidi. Lakini nataka hapa ujue kwamba nabii ana sifa hii. Lakini kuna mtu ambaye yuko prophetic. Sio nabii, lakini yuko prophetic, anaenenda kinabii. Yaani maana yake anasikia sauti ya nini? Ya Mungu. Umeelewa? Huyu si lazima awe na huduma. Huyu kwanza ni mtu ambaye hana huduma ya nini? Ya unabii. Kwenye zile huduma 5, labda yeye ni mwalimu au ni mtume au ni mwinjilisti. Sawa? Zile huduma zingine 4, wote wale wanaweza kuwa prophetic, yani wanaweza kuenenda kinabii, kusikia sauti ya Mungu, kutabiri kwa watu, kuona nini Mungu atafanya miaka ijayo. Yote hayo anaweza akaona. Ndio maana nikakwambia unaweza ukawa nabii alafu ukakutana na mtu ambaye yuko prophetic, anaenenda kinabii, akawa anaona zaidi yako. Why? Uzembe wako wa kujifunza. Prophetic hii ni lazima ukae darasani kufundishwa. Usipokaa utachukua muda mrefu sana utatumia nguvu nyingi sana kuelewa mambo. Yaani utajifunza wewe mwenyewe. Yes, mambo yatakuwa yanatokea, unachukua muda sana kupambanua kwamba hii maana yake hii.
Tofauti na ungekuwa umeshafundishwa ikitokea tu unasema okay. Umenielewa? Sasa huyu mtu wa pili ambaye yuko prophetic si mtu ambaye ana huduma ya unabii. Huyu anaweza kuwa na karama ya nini? Ya unabii. Sawa? Anaweza kuwa na karama ya unabii kabisa, akatabiri everything, lakini hana huduma ya unabii. Umenielewa mpaka hapo? Maana yake ukaribu ambao Mungu anakuwa nao na nabii unakuwa tofauti na yeye. Yale majukumu ambayo nabii anapewa inakuwa tofauti na yeye. Na moja ya majukumu ya nabii ni muombezi. Kuna mtu utashangaa unaonyeshwa vitu vya watu tu, vya watu tu. Wewe ni muombaji, lakini kama you are so deep, maana yake unaweza kukuta sio tu muombaji, ni nabii. Na mimi nimekuja kugundua waombaji wengi ni manabii, hasa wanawake. Wanawake wengi ambao ni waombaji, ambao wanaonyeshwa vitu vya taifa, dunia. Hata sasa hivi nimetoka kuongea na mdada ambaye akaonyeshwa kuhusiana na mwisho huu wa dunia. Okay? Wengi wao waombaji kama hawa wanaonyeshwa vitu vya watu ni manabii. Sema amen kama unanielewa. Sema haleluya. Kwa hiyo nimetaka kwanza tujue hapa mwanzoni. Sawa eh? Usije ukawa unafikiri unasikia tu sauti ya Mungu umekuwa nabii. Tutakuja kuweka vigezo. Kwa mfano, ili uwe nabii wewe, andika hiki. Sifa za nabii ambazo ni za wazi hapa. Namba moja. Namba moja, lazima uwe na hizi karama zaidi ya mbili. Karama ya kwanza lazima uwe nayo, tutasema huko mbele hizo karama nitakufundisha, ni karama ya unabii. Karama ya unabii lazima uwe nayo. Huwezi ukawa nabii kama huna hiyo karama. Okay? Alafu na hizi karama zingine zaidi ya mbili, maana yake na hizi zingine karama za ufunuo. Mfano karama ya maarifa, ya neno la maarifa, na karama ya kupambanua roho au karama ya neno la hekima. Lazima uwe na hizo karama kuanzia mbili. Na ya kwanza kabisa ambayo lazima uwe nayo ni karama ya unabii. Alafu kuanzia hapo uwe na zaidi ya moja. Umenielewa? Yes. Na ili uenende vizuri kwenye nabii lazima uwe nazo zote hizo tatu zingine, kwamba karama ya unabii, neno la maarifa, neno la hekima, kupambanua roho. Nitaelekeza maana yake nini, lakini in short, neno la maarifa ni uwezo wa Mungu anakupa karama ya kujua matatizo ya mtu. Alafu karama ya kudiscern ni kupambanua. Sometimes mtu akiwa anaongea unapambanua ni roho gani. Unafika kwenye eneo unapambanua, unajua okay, haya mazingira sio salama, okay. Hiyo ndo kupambanua roho. Umenielewa? Aidha roho ambayo ni ya shetani au ni roho tu ya mwanadamu au ni roho wa nani? Wa Mungu. Hiyo ni karama inaitwa kupambanua roho. Ndio maana usiende tu kwenye kanisa kwa sababu umeangalia tu. Kama huna hii karama utaingia kanisa ambalo sio. Umenielewa? So sifa ya nabii ya kwanza ni hizo, lazima hii ndo imeshikilia, yani huu ndo mzizi. Utajuaje zitaanza kufanya kazi kwenye maisha yako? Nitakufundisha hapo mbele vizuri zaidi. Okay, na mifano. Yesu namna gani alitembea kwenye hizo karama zote ambazo nimekutajia. Okay? Yes. Kitu cha pili cha kujua kama wewe ni nabii, ndoto zako zitakuwa zinakuja kutokea. Yaani unaota ndoto alafu inakuja kufanyaje? Kutokea. Ukiona unaota ndoto alafu inakuja kutokea, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba wewe ni nabii. Unajua kuna manabii wa ndoto. Yaani kuna mtu ndoto, yani yeye ndo silaha yake. Namba tatu ni pale ambapo mambo yanatokea kama nilivyosema, kwenye familia yako, kwenye mji wako, alafu hukuwa na taarifa, unaumia sana ndani yako. Namba nne, utajuaje wewe ni nabii? Utaanza kuona vitu huvielewi. Unakuwa unaona maono au vitu au vinakuja kutokea. Kuna dada mmoja ambaye wakati wa maombi, tulikuwa kuna siku naomba, nikaomba Roho Mtakatifu, naomba walio manabii wote waguse na nguvu zako. Huyu dada aliguswa, ni nabii. Yeye anasema alivyokuwa mdogo alikuwa anaonyeshwa vitu kabla havijatokea.
Kwa mfano kanisani kwao kama kuna wageni, anamwambia mama yake kuna wageni wanakuja Jumapili ijayo, watakuwa wamevaa hivi na hivi, na kweli inatokea. Sasa wazazi wetu kwa sababu hawajui kwamba hiyo ni dalili ya kwamba huyu mwanangu ni nabii, wengi wao wanaanza kusema mambo, utakuwa mganga. Why? Tumekulia mazingira ambayo uchawi, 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 uchawi ndio unaheshimiwa. Sio, unanielewa mpaka hapo? So hizi ni dalili, ni moja ya alama ya kwamba huyo mtoto wako ni nabii. Umenielewa? Yes. Mwingine anaanza kuona vitu, anaanza kuona maono. Haelewi ni nini, lakini amekaa tu ghafla unakuja mstari wa Biblia. Hajui hiki ni nini. Amekaa ghafla anasikia sauti kwamba nenda kamwambie mama yako kuna wageni wanakuja kesho. You see? Hiyo ni alama ya kwamba wewe ni nabii. Na hili ni jambo la msingi sana. Hizo ni baadhi ya alama, lakini ya msingi sana ni hiyo ya juu ya hizo karama. Kwa sababu hivi zingine zote hizi zinaweza zikatokea hata kama wewe sio nabii. Umenielewa mtoto wa Mungu? Lakini utajuaje kama ni nabii? Wengine ni Yesu mwenyewe anawatokea, anawaambia wewe ni nabii. Au unakutana na mtumishi alafu anakuambia wewe ni nabii. Au unafanywa impartation, unawekewa mikono alafu unatamkiwa kuanzia leo wewe ni nabii. Hivyo vitu ukivizingatia vyote utagundua kama wewe ni nabii. Nini watu wanasema kuhusu wewe? Okay? Lakini hii lazima uwe makini kwa sababu kuna watu ukishaanza tu kuambia nimeonyeshwa hiki na hiki na hiki kuhusu familia yako, akasema ni kweli, tayari anasema wewe ni nabii. Kwa hiyo lazima uwe makini na wewe usije ukaingia kwenye mtego wa watu. Sijui kama naeleweka hapa. Sijui kama naeleweka hapa. Lakini najaribu kuweka msingi wa haya mambo ili yaweze kukaa sawa kabisa. Na nataka nikwambie hivi, mpaka mwisho wa hili somo kuna vitu vingi sana utajifunza vya msingi. Sasa sitaki liwe refu sana, kwa hiyo vitu vingi nitakuwa najaribu kusummarize, kwa hiyo nisikilize vizuri sana. Na nilikwambia tunapoongelea kuenenda kinabii au the prophetic inahusisha mambo mengi. Okay? Moja ya mambo hayo ni mapenzi ya Mungu, lakini nini Mungu anasema kuhusu direction ya maisha yako, lakini sometime ni Mungu anasema nini kuhusu mambo yatakayokuja. Okay? Lakini muda mwingine Mungu anafunua mambo ya siri au anatoa ufunuo wa kitu fulani. Labda kwenye ukoo wenu kuna kifungo cha umaskini. So hii ni kazi ambayo ipo kwenye prophetic. Na hii prophetic ni kwambia ni kuenenda kinabii. Sio lazima uwe nabii ili uwe prophetic, ili uone hivi vitu. Okay? Sijui kama umenielewa mtoto wa Mungu. Basi mimi nikutakie siku njema. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Have a nice day.